Okay, asante sana ndugu waandishi wa habari, tukichambua mchezo ambao umepigwa leo kati ya Coastal Union na wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ambao umehitimishwa muda mchache uliopita jijini Arusha. Lakini kile ambacho tunakizungumza hapa ni kitu gani kimewezesha Simba kuweza kupata matokeo mazuri leo, hususan mara baada ya kufanya mabadiliko makubwa katika kikosi chake ambacho naona baadhi ya wachezaji ambao leo walikosekana, na mwanzoni kulikuwa na presha kubwa sana hususan kwa baadhi ya mashabiki wa Simba ambao walifikiri ushindi kidogo ungekuwa mgumu. Isitoshe, rekodi ya kwanza inafahamika kwamba sare ya bao 2-2 pale KMC Complex pale maeneo ya Mwenge. Kwa hiyo watu wengi walifikiri kwamba huenda mchezo wa leo utakuwa ni mchezo mgumu sana kwa Simba, lakini mimi niliwaeleza tofauti kwamba Simba ina kikosi kipana, kikosi ambacho anayeingia na anayetoka pia ana ubora ule ule. Ukiangalia wachezaji ambao wamesajiliwa Simba wana idadi kubwa, kwa hiyo hata kama kuna baadhi ya wachezaji ambao wanakosekana, lakini lazima Simba ilistahili leo kushinda. Ukianzia golikipa nambari 1 pale ambaye Simba mara nyingi amezoeleka sana kama Pinpin ambaye amekuwa akianza, lakini kikosi cha leo amekosekana no doubt, na hakuna changamoto yoyote, yani hakuja kuwepo na tundu lolote ambalo Simba pengine wamefanya mistake ya kumwanzisha Ali Salim. Na Ali Salim huyu watu wengi labda wamemdharau tu kwa sababu amekuwa akisotea benchi kwa muda mrefu, lakini ukweli ni kwamba ni mtu ambaye ana quality kubwa. Ali Salim ameshadaka mechi kubwa, ameshadaka mpaka dabi ya Kariakoo pia, na ikumbukwe huyu Ali Salim ndio ambaye aliwapa Simba ile ngao ya jamii na hata mikwaju penalty pia alicheza. Kwa nini? Manake ni golikipa mzuri tu, lakini kutokana na quality ambayo yuko nayo Kamara ndio inamfanya sasa yeye awe golikipa namba 3, kwa sababu hapa katikati yupo namba 2 ambaye Aishi Manula, mara hii haonekani golini. Ali Salim anakuja kukaimu nafasi na anafanya vizuri. Kwa hiyo leo pia amefanya vizuri sana, ingawa kwamba hajapata zile challenge ambazo tumezoea kuziona hususan timu zikicheza mikoani zinapata. Lakini unaangalia pia baadhi ya wachezaji ambao wamepata nafasi leo. Hamza ameanza kama kawaida yake bila Fondoh Che Malone ambaye Kalabwa ameonekana akikalabwa vizuri, akizima vizuri, akicheza vizuri pia na Hamza, na kitu ambacho baadhi ya mashabiki walikuwa na wasiwasi mkubwa kwamba kukosekana kwa Che Malone Fondoh maybe kungekuwa na changamoto kubwa sana kwa Simba, kwa sababu ukimwangalia Kalabwa amekuwa ni beki ambaye hana kasi, lakini ni beki ambaye amekuwa na akili nyingi, ana utulivu mkubwa, ingawa yeye mara nyingi amekuwa haonekani akipanda. Mfano mchezo wa leo na Coastal, huwezi kumuona Kalabwa akipanda mara nyingi zaidi. Yeye amekuwa ni mchezaji wa kulinda zaidi kuliko kushambulia. Ana tofauti kubwa na Che Malone Fondoh ambaye kuna wakati timu ikienda kushambulia kule mbele amekuwa naye akiongezeka, akiongeza idadi ya namba ya wachezaji, na Simba amekuwa akipata nafasi nzuri ama akitengeneza nafasi nzuri za assist na hatimaye kuweza kufunga. Lakini mchezo wa leo tuliona amejilipua. Ukiangalia Duchu ameanza, Duchu ambaye leo amefanya kazi kubwa sana, kazi ambayo alikuwa akifanya Shomari Kapombe kwa muda mrefu, lakini leo namuona Duchu pia akifanya vizuri sana. Quality yake inamuonyesha ni mchezaji ambaye ameiva, amefundwa, ameiva kwelikweli. Lakini angalia pia mchezaji kama ambaye mwanzoni watu walikuwa na wasiwasi pengine Deborah Fernandez, mchezaji ambaye amekuwa akitokea sabu kwa muda mrefu, lakini leo unaona katikati amezima Deborah Fernandez na Yusuf Kagoma bila Fabrice Ngoma wakati huo akiwa bench, na hakuja kuwa na changamoto yoyote. Unaona maelewano mazuri ambayo walikuwa wanayafanya, lakini yote kwa yote pia Kibu Denis uwepo wake no doubt ni mchezaji mwenye quality kubwa, mchezaji ambaye anaweza muda wote akaamua matokeo. Angalia hata bao la kwanza lilivyopatikana, alichukua mpira katikati, pembeni ya katikati, upande wake wa kulia, akasogeza mbele kabisa kule moja kwa moja, anamtazama mshambuliaji mwingine yuko upande gani, lakini wakati huo huo alikuwa anamtazama Duchu yuko wapi. Duchu anamwangalia Mukwala Steven Desa yuko wapi, moja kwa moja anafunga goli. Lakini mchezaji mzuri ambaye amefanya kazi kubwa sana leo na Simba haiwezi kuacha kumtaja ni Elie Mpanzu, jinsi kasi yake, ukiangalia jinsi alivyokuwa anacheza, angalia hata assist yake aliyoitoa. Anasogea upande wa kushoto, ana curve, anatoa, wanasema kuna wakati mchezaji unatakiwa ucheze kimstari, yani ukate uwanja pyramid in shape, lakini kuna wakati mwingine pia triangle ambazo zimekuwa zikitumika hata barabarani.
Anachukua mpira kushoto, anarudisha kulia, anaangalia nafasi gani pale. Kunaangalia kuna wachezaji wengi ambao walikuwepo Simba pale katikati, mbali na Mukwala, lakini Mukwala moja kwa moja nimempongeza kwa sababu pia angalia hata jinsi alivyoreceive mpira, yani amekuwa ni mchezaji wa direct moja kwa moja. Lakini pia ndicho kitu cha kupongeza kwa sababu anachukua assist ya Elie Mpanzu, yeye moja kwa moja anapeleka golini, unamshinda golikipa wa Coastal Union na kuandika bao la pili. Lakini angalia pia Elie Mpanzu alivyowezesha timu yake kupata matokeo, hususan bao la tatu. Anafanya jitihada binafsi mara baada ya gonga ni kugongeza hapa na pale, ana turn, anaweka katikati. Maana yake wakati analenga golini aliamini kwamba kutokana na uguu ama nguvu alizonazo kimguu, maana yake Elie Mpanzu pia mbali na kasi, lakini miguu yake imejaliwa kupiga mashuti kwa umbali mrefu. Sasa leo ndicho alichokifanya. Angalia, anapiga shuti kali ambayo linamshinda golikipa wa Coastal Union. Mwisho wa siku mpira ukidondoka chini, tayari Mukwala anathibitisha kwamba yeye ni striker typical pale, yuko pale. Na hiki ndicho kitu ambacho kuna wakati pia kimewakosti baadhi ya timu. Mfano mipira kama ile ya kudondoka, golikipa anaitema, mara baada ya kutema, je, striker yupo? Hakuna hiyo. Na kitu ambacho amekifanya pia Mukwala ni kitu kizuri, anatia goli la tatu, na manake sasa ameondoka na mpira leo akiwa sasa tayari kutoka bao 5 mpaka bao 8. Kwa hiyo kuna bao kama mbili za kuweza kuwatafuta washambuliaji wengine ambao wanaongoza au bao tatu wa hapo. Maana yake ni nini? Kwamba kila mchezaji ambaye Simba anaanza anacheza. Mukwala ameanza leo, ametia kabani bao tatu, huku wakati huo pia Leonel Ateba akiwa benchi. Mpaka Leonel Ateba anaingia tayari Fadlu anakuwa amewaeleza kwamba tunachokifanya kwa sasa hivi mara baada ya kupata ushindi wa bao tatu ama kuongoza kwa bao tatu, kwa hiyo moja kwa moja tuje tuzuie, tucheze pasi, tutunze energy, ndicho alichokifanya. Unaona kwa muda mwingi sasa Simba walikuwa wanacheza mpira nyuma ya mstari wa katikati, yani hawataki kwenda mbele kwa haraka kabla ya sabu za kina Chasambi kuingia, kina Awesu Awesu kuingia. Unaona Simba walikuwa wanafanya hivyo, na hata walipoingia kina Chasambi na Awesu Awesu pia unaangalia Simba wana mfumo huu, yani walikuwa wanamiliki zaidi. Fabrice Ngoma anaingia baada ya kutoka bwana mdogo huyu Yusuf Kagoma, lakini moja kwa moja anakuja kuzima katikati pale na Mavambo. Kitu ambacho Simba wamejivunia zaidi ni kukaa na mipira kwa muda mrefu. Wakati huo pia walikuwa wanafanya sasa counter attack kwa muda mfupi, kwamba wanakuja kwa kasi, wanajilinda kwa kasi, wanashambulia kwa kasi, lakini muda mwingi walikuwa wanacheza mpira. Nilihesabu kuna wakati zilipigwa pasi karibia 40, kitu ambacho Simba hawajawahi kupiga hizo pasi. Leo tumeziona pasi 40 ambazo Simba wamezicheza, lakini wamezicheza kwa muda gani? Kuna wakati wamepiga pasi 20 wakirudisha kwa Ali Salim, lakini pia ulipoanzishwa tena wakapiga pasi tena 20, lakini pasi zao zote hizo zilikuwa zinaishia pale katikati ya mstari wao, wanarudi nyuma. Kwa hiyo moja kwa moja leo ukiangalia kocha Mwambusi wa Coastal Union alijitahidi sana, lakini niseme tu hajawaheshimu Simba, kitu ambacho kimepelekea kupoteza. Angalia mpaka wanaingia kina Mbaraka Yusuf, tayari Simba imeshatota bao 3-0. Hata sababu ambazo walikuwa wanazifanya pia zilikuwa zinaonekana hazina msingi sana, lakini pia ukimwangalia mchezaji ambaye nimemkubali sana pia ni Lameck Lawi. Lameck Lawi pamoja na Coastal Union kufungwa bao 3-0, lakini bado ameonekana ni mchezaji mwenye quality kubwa, na nadhani ama nafikiri msimu ujao Lameck Lawi kwa quality ambayo bado anaendelea kuionyesha hawezi kubaki Coastal Union. Lazima tu either Young Africans watamchukua ama Simba watamchukua ama Azam watamchukua. Kwa hiyo kitu ambacho Simba leo wamekifanya, kwanza wametunza nguvu yao kuelekea katika dabi ya Kariakoo. Sasa tukiitazama dabi ya Kariakoo, nadhani mara baada ya wastani mzuri wa alama ama pointi ambazo Simba wamezikusanya leo na Yanga, it means that kuna gap dogo sana ambalo linakuwepo hapo, na ikumbukwe pia Simba wana mchezo mmoja mkononi, mchezo ambao ni kiporo kile ambacho watacheza na Dodoma Jiji. Kwa hiyo kuelekea katika dabi ya Kariakoo, niseme tusiwezi kuwa na kigugumizi nani anashinda kuelekea dabi hiyo, lakini nikiangalia kuna baadhi ya wachezaji wa Simba ambao kidogo wanaonekana hawako fiti. Tukimwangalia jinsi ambavyo Che Malone Fondoh amecheza leo, hajacheza kabisa, maana yake hayuko vizuri, hayuko fiti. Kwa hiyo hicho kidogo kinaipunguzia Simba kuweza kujiamini kwa asilimia 100, ingawa bado ukiangalia namba ya wachezaji wa Simba iko vizuri, lakini vile vile pia hata Kibu Denis mwenyewe angalia leo, kuna wakati alishikilia mpira dakika moja hadi mashabiki wengi wakaanza kulalamika kwamba bwana achia mpira, au wakaanza kumwambia Fadlu Mtoe Kibu Denis kwa sababu anajua kitimamu bado kiafya yuko vizuri sana. Lakini yote kwa yote Simba imefanya vizuri, imestahili ushindi. Kuelekea dabi ya Kariakoo kuanzia kesho hapa hapa Costa TV tutaanza kuchambua yupi anaweza kupata matokeo. Manake Yanga tumewaona na Simba tumewaona, tunachosubiri ni nini? Lakini leo kwa 100% Simba alistahili ushindi, na pengine kipindi cha kwanza kama Steven Mukwala angecheza kama alivyokuwa anacheza, kuna nafasi mbili tatu alizipoteza. Yaani ukiangalia wakati fulani hivi Elie Mpanzu alitoa assist vile vile katikati, alikata mstari akapeleka mpira mbele pale, lakini kwenye kile kiboksi Mukwala hajakuwepo. Mwisho wa siku ule mpira ukapotea. Ukaona Fadlu akamuita Mukwala na kumwambia unatakiwa ucheze kwenye kiboksi na mwisho wa siku uweze kupata matokeo mazuri, na ndivyo ambavyo Simba leo imestahili kupata ushindi. Kwa hiyo haya ndio ambayo tumekuletea. Simba imestahili kwa 100% kupata ushindi, ingawa kuna baadhi ya wachezaji wamekosekana.